Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rorya oye! Mama Samia oye! Wanafunzi oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi, hasa mkurugenzi wa taasisi za RAO ambaye ni mwenyekiti, pamoja na viongozi mbalimbali, chukue nafasi kwanza kuwashukuru sana kwa kuona umuhimu wa kunikaribisha kwenye shughuli hii ya leo, kuwa mgeni rasmi wa kushiriki kwenye siku maalum, siku ya kumwenzi mzee wetu Mzee Makoyo, lakini pia ni siku ya kuwakaribisha wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza. Nawashukuru sana kwa kuona umuhimu huo wa kunikaribisha mimi kama mheshimiwa mbunge kufika kwenye eneo letu hili. Lakini pili, pia nichukue nafasi hii pia kuwapongeza na kuwakaribisha wanafunzi wote walioamua kwa mapenzi yao kujiunga kidato cha kwanza kwenye chuo chetu hiki. Sio kidato cha kwanza, Ni mwaka wa kwanza.
Ni mwaka wa kwanza mheshimiwa. Mwaka wa kwanza.
Nikisema kidato na haribu.
Tafadhali mheshimiwa. Karibu mheshimiwa.
Mwaka wa kwanza oye! Hamtaki kurudi kidato cha kwanza. Hongereni sana. Mwaka wa kwanza pamoja na wanafunzi mbalimbali wanaoendelea miaka inayofuata, kwa maana mwaka wa pili nimeambiwa na mwaka wa tatu. Mmeona umuhimu huo na mkasema mbunge aje angalau aweze kushiriki nanyi. Natambua hii leo sio mara yangu ya kwanza kuja eneo hili. 2020 baada ya kuwa mbunge 21 22 nilipata pia ridhaa ya kuzunguka na kufanya ziara kwenye majengo haya na kwenye chuo hiki, kujiridhisha namna ambavyo mnatoa elimu iliyo nzuri, lakini mkaelezea na baadhi ya changamoto mlizonazo. Na sikuishia hapa, mlinipeleka pia kwenye zahana, kwenye kituo chenu cha afya, kwenye hospitali yenu ambayo mnatoa huduma ambayo iko chini ya taasisi ya RAO. Na yote hayo ilikuwa ni katika mazingira ya kunikaribisha kama mbunge na kuchukua changamoto zenu zinazowakabili. Leo nimekuja mara ya pili, na mimi nilipopata barua kwamba mnao ugeni huu wa kuwakaribisha wanafunzi wetu wanaokuja kujiunga mwaka wa kwanza, lakini pia ni sehemu pia ya kumwenzi mzee wetu Mzee Makoyo, nikasema na mimi wacha nishiriki ili angalau niwe miongoni mwa kuwakaribisha vijana hawa ambao kimsingi ninaamini ni wapiga kura wetu, kwa sababu wanapokuja kwenye eneo hili pia ni sehemu pia ya kujifunza yale yanayofanyika ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Kwa hiyo nichukue nafasi kwanza kuwakaribisha sana wadogo zangu na wengine inawezekana mkawa ni watoto wangu wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza, karibuni sana Rorya. Baada ya utangulizi huo, mkurugenzi, nimesoma taarifa yenu hii. Nimeona changamoto mlizonazo zote mbili, kwenye upande wa chuo lakini kwenye upande wa hospitali. Zote kwa ujumla wake, kama mgeni rasmi na kama mbunge, niseme nimezipokea. Ni changamoto ambazo kimsingi tunapaswa kushughulika na nyinyi katika kuona namna za kuzitafutia majawabu. Chuo hiki ni miongoni mwa vyuo vitatu inawezekana vinavyotoa kozi zinazohusiana na masuala ya afya, lakini ni chuo ambacho kina hospitali kama kilivyo chuo cha KKKT. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri ya kuwatibu wapiga kura wetu, lakini na wananchi wetu. Lakini mnafanya kazi nzuri pale mnapotoa huduma zote zinazohusiana na afya kwenye wilaya yetu. Mimi kama mbunge natambua mchango wenu na ninawapongeza sana kwa kazi kubwa nzuri mnayoendelea kuifanya. Muhimu ni waombe tu msife moyo, niwaombe msife moyo ndugu zangu watumishi wote mnaofanya kazi hospitali, lakini mnaotoa huduma pia kama watumishi kwenye chuo chetu hiki. Endeleeni kutoa huduma hiyo pamoja na changamoto mnazokutana nazo. Natambua kazi kubwa nzuri mnayofanya ni kazi ya Mungu. Mtumishi anapohangaika kushughulika na afya ya mgonjwa, unafanya kwa wito ule ule wa Mungu. Mnahangaika na watu wanyonge, najua kwenye maeneo mengine. Na sio hivyo tu, na kuna wakati mwingine napata taarifa hata wanaokuja hawana uwezo, bado mnawahudumia bila kinyongo. Kwa hiyo niseme tu kwa ukweli, hospitali hii pamoja na chuo kwa maana RAO kwa ujumla wake, mnafanya kazi nzuri, endeleeni kufanya hiyo. Na sisi kama viongozi ngazi ya wilaya na mimi mbunge nitawaunga mkono katika juhudi zenu zote mnazozifanya kwenye wilaya yetu ya Rorya. Sambamba na hilo, pamoja na kufanya kazi nzuri, ni pamoja na mashirikiano mnayoambiwa mnayoyatoa hasa kwa viongozi wa serikali ngazi ya wilaya, lakini ngazi ya kata kwa ujumla wake, pale ambapo mnahitajika. Kwa mfano, umetoa mfano hapa kwenye shughuli za Mwenge, Kuwa mnakwenda kushiriki kutoa huduma ya elimu ya afya kwenye maeneo yale, lakini pia mnashiriki kwenye huduma mbalimbali pale zinapokuja shughuli zozote za kiserikali ikiwemo na shughuli hiyo ya Mwenge. Kiukweli hatuna namna ya kuwashukuru na kuwapongeza na kuwaombea hasa na kuwatia moyo muendelee kufanya haya ndani ya wilaya yetu, kwa sababu haya ndio msingi wa maendeleo na ndio msingi wa mahusiano mnayojenga kati yenu nyinyi mnaotoa huduma ya afya kwenye sekta binafsi na sekta upande wa serikali. Mheshimiwa Rais amekuwa akihimiza hili na amekuwa akiwaomba sana wanaotoa huduma kwenye sekta za afya, hasa hasa kwenye sekta za binafsi, kwa kushirikiana na serikali kutoa huduma kwenye maeneo mengi. Nyinyi mmekuwa mkitekeleza zile 4R za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha angalau mnashiriki kwa umoja wa serikali yake kwenye kutoa huduma kwenye maeneo yote, na ndio maana mlivyonialika pamoja na ratiba ngumu nilionayo leo, nikasema wacha nifike niwaone na kiukweli niweze kushiriki na nyinyi, kuwasikiliza, kuwakaribisha vijana wetu na kuwatia moyo wale wengine wanaoendelea, kwa sababu leo tunawakaribisha, lakini tunawatia moyo wale wanaoendelea, kwa maana mwaka wa pili na mwaka wa tatu, ili angalau waendelee kusoma kwa bidii na mwishoni waweze kukamilisha, kwa sababu huko nje mahitaji ya wanafunzi wa sekta ya afya kwa ujumla wake ni makubwa sana. Na katika sehemu ambayo wanafunzi mnapaswa kujivunia, hasa wadogo zangu mliokaa mbele, kama nilivyosema, wengine ni wadogo zangu na wengine inawezekana ni wanangu. Katika sehemu mnayopaswa kujivunia kwamba mko sehemu sahihi ni kozi hizi mnazosoma zinazotokana na afya. Mahitaji ni makubwa sana ya kozi hizi, kwa sababu kiukweli kwa wahudumu na watumishi wanaotoa huduma kwenye sekta ya afya, kwa mahitaji ya nchi yetu bado hatujayafikia. Mahitaji ni makubwa sana, kwa sababu maeneo mengi vituo vya afya vinajengwa, zahanati zinajengwa na hospitali za watu binafsi zinajengwa, lakini bado huduma ya wahitaji wanaotakiwa kwenda kutoa huduma kwenye sekta ya afya bado hatujafikia kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo wadogo zangu ambao mnasoma kozi hii, mjue mko sehemu sahihi sana. Mahitaji ya Kitanzania kwa maana nchi na Afrika na dunia kwa ujumla ni makubwa sana kwenye sekta hizi mnazosoma, hasa hizi sekta zinazotokana na sayansi. Muhimu kwenu ni kusoma kwa bidii, kuhakikisha mnakamilisha masomo yenu ya miaka yenu. Kama ni miaka mitatu, wanaosoma kozi ya miaka mitatu, mkamilishe mkiwa mmefaulu ufaulu unaoeleweka, ufaulu ambao unatija, ufaulu ambayo utakuweka huru kwenye soko la ajira unapoingia mtaani. Usiingie na cheti ambacho kina mashaka, hasa ukizingatia mnaomaliza kozi hizi mnakuwa wengi mtaani na mahitaji, wanahitaji watu wanaoweza kufaulu, waliofaulu na kiwango kinachohitajika kwenye soko ambalo soko tunalozungumza ni soko letu hili la Tanzania kwa ujumla wake.